Mashekhe zangu wa mikoa, Shekhe Mlewa kutoka Kilimanjaro, Shekhe Kakurukuru kutoka Katavi, Shekhe Mavumbi kutoka Tabora, Shekhe Isa Nasoro kutoka Singida, lakini katibu wa Singida Bwana Burhani, mshauri wa shekhe wa mkoa wa Mwanza Bwana Banyanga, kadhi wa mkoa Sheikh Hamisi Almasi, Sheikh Abdul Waris, Sheikh wa wilaya Ilemela ambayo tulitaja mwanzo, Sheikh wa Ibadhi, Sheikh mbunge wa viti maalumu, wazee wa Mwanza, walimu wa madaris, maimamu, mashekhe wa taasisi mbalimbali, viongozi wa dini mbalimbali mliohudhuria, viongozi wa serikali mliopo, katibu wa CCM Bwana Julius Dasi wa Kwimba, wageni wote waalikwa. Mimi wananifurahisha sana wale watu wa serikali na watu wa vyama, wanapoelemewa na wale watu wakawa wengi, wanatafuta uchochoro wa kukimbia, wanasema itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ninamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupata fursa hii ambayo ameisimamia vyema shekhe wangu wa mkoa, shekhe wangu huyu ambaye nimemweka hapa, Shekhe Kabeke. Sikumtaja mwanzo kwa sababu alishasimama mno mwanzoni, alafu ndio mwenye jambo katika mkoa huu wa Mwanza. Leo kwanza niwapongeze na nianze na kumpongeza Sheikh Kabeke kwa kazi kubwa sana anayoifanya katika mkoa huu wa Mwanza na hata kanda hii ya Ziwa. Ameweza kufanya mambo kiasi cha kwamba makao makuu hatuna wasiwasi na yeye, kwamba Mwanza kuna mtu ambaye anapokea maelekezo vizuri, na mkuu wa mkoa anayekaimu tuliye naye hapa, naye pia nimpongeze kwa niaba ya serikali kwa ujumla, na tumwambie kwamba sisi kama Baraza Kuu la Waislamu Tanzania tunaishukuru serikali kwa sababu haijatutupa mkono katika jambo lolote, kama Waislamu, kama watu wa dini. Hii ni kwa ajili ya watu wa dini wote, Waislamu na dini nyingine pia. Tunashukuru kwamba serikali inatunga mkono katika mambo yetu mengi. Kama mnavyoona viongozi wengi wa serikali hapa wapo, na tunashukuru viongozi wa vyama kadhalika, kwa sababu wapo na wanatuunga mkono katika mambo yale ambayo yana maslaha na umma na yana maslaha na taifa letu na nchi yetu ya Tanzania kwa ujumla. Kwa kweli nina furaha kubwa, nina furaha kubwa sana. Sikutazamia kama ningeweza kuitwa na kualikwa katika harambee kama hii ambayo inayojenga maendeleo, inayojenga mustakabali mwingine. Baraza limefanya kazi muda mrefu tangu 68 mpaka leo mwaka 2022, liko kwa ajili ya Waislamu na likuwa likienda hatua kwa hatua, na sasa tumefikia katika hatua ya kujenga na kuimarisha masuala ya uchumi zaidi na masuala ya maendeleo, elimu na mambo mengine. Kama mnavyoona kwamba tumeanzisha Na mnaona katika mitandao na wanaeleza mashekhe. Tunao mashekhe hapa kutoka mikoa mbalimbali waliokuja kumuunga mkono Shekhe Kabeke na kuniunga mkono mimi pia, wakatoka Tabora, wakatoka Katavi, wakatoka Kilimanjaro, wametoka Singida na mashekhe wa wilaya wote saba na kutoka Kigoma. Kuna shekhe wa wilaya ya Tabora mjini nilimuona hapa, lakini sijamuona tena, nadhani yupo. Naam, wote hao wapo kwa ajili ya kuunga mkono swala hili kubwa la harambee hii ambayo ni ya kuchangia ujenzi wa vituo vya afya hapa katika jiji la Mwanza, katika mkoa huu wa Mwanza. Jamani, Uislamu hauwezi ukaenda tu hivi hivi. Yaani watu wamekaa baada ya kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, mtu akawa tayari ni Muislamu kisha akae tu. Haikuwa hivyo. Uislamu haukuja namna hiyo. Uislamu unahitaji maendeleo, maendeleo ya kiimani, maendeleo ya itikadi iliyokuwa sahihi, lakini na maendeleo ya dini kwa ujumla wake na maendeleo mengine ambayo yanahitajika kwa maisha ya wanadamu. Kwa mfano hizi zahanati ambazo tunahangaika mikoa yote 26, mbiu yetu ni kuhakikisha kwamba kunapatikana zahanati kama hizi, vituo vya afya kwa ajili ya kuangalia afya zetu. Hakuna mtu ambaye kapewa neema kubwa kama neema ya afya. Hakuna. Mtume anasema anayepambauka asubuhi hali ya kuwa na afya, akaeleza eleza, akasema fakaannama hizat lahu adunia bihadhafiriha, kana kwamba mtu huyo kakusanyiwa ulimwengu wote kapewa yeye. Afya ni kitu kimuhimu sana, kwa sababu afya pia itakufanya uweze kuswali, uwe na ibada nyingi. Inatakiwa lazima ufanye ibada nyingi ili uende akhera ukiwa na ibada nyingi. Wazifanyaje hizo ibada nyingi ikiwa huna afya? Wawezaje wewe kusimama usiku ukafanya ibada afya yako mbovu? Wawezaje kusimamia mambo ya dini ambayo ni ibada pia hiyo, hali ya kuwa afya yako ni mbaya? Ndipo ilipokuwa kwamba afya ni neema kubwa sana katika neema ambazo Mwenyezi Mungu amempamba nazo mtu. Baraza likaona tuanzishe vitu vya namna hii kwa ajili ya kushughulikia masuala ya afya, na tuna pakubwa zaidi kuliko hapa. Tuna mpango wa mbali zaidi. Tunayo tume ya afya sisi ya kitaifa iko, ambayo inashughulika na mipango ya mahospitali na nini, ipo na ina wataalamu wakubwa wakubwa. Hatuna muda mzuri wa kuzungumza kwa sababu tunataka kufanya harambee. Hao wanashughulika na masuala ya kuangalia mahospitali makubwa, mahospitali ya rufaa, tupate mahospitali kwa ajili ya kina mama wao wanakwenda katika mahospitali hayo kwa ajili ya matatizo yao mbalimbali, washughulikiwe na wakina mama wenzi wao. Ndio mpango tuliokuwa nao, kuwe na hospitali ambazo zitakuwa na madaktari wake na wengi wao ni wale madaktari wa kina mama ambao watawatibu wakina mama wenzi wao. Nadhani tunaelewana uzuri mpaka hapo. Ifasiri upande wa pili utapata maelezo kwa nini nimesema hivi. Kwa maana ukiligeuza neno hili utapata maana kwamba tunataka tuwe na hospitali ambazo wakina mama watakuwa wanatibiwa na wakina mama wenzi wao. Geuza upande wa pili tu utapata tafsiri yake. Mimi sitaki kwenda huko. Ni neema kubwa tukiwa na hospitali za namna hiyo ambazo tumezikosa miaka nenda miaka rudi, mpaka leo hakuna hospitali za namna hiyo, lakini tutazipata kwa harambee kama hizi, kwa kusimamia mambo ya maendeleo kama haya. Ndio maana nikasema nampongeza Shekhe Kabeke na anawapongeza mashehe wenzake wengine wote waliokuwa hapa, maana wana shughuli hizo na wao katika mikoa yao, ila leo wamekuja kumuunga mkono mwenzao na kunitia nguvu mimi. Hili jambo ni langu mimi kama mufti, na hawa ni wawakilishi wangu, wanafanya kazi nzuri. Ndio maana naombea Mungu, Mwenyezi Mungu awabariki.
Uislamu uko katika namna mbili tu, kutoa na kujitolea, basi hakuna kitu kingine. Uislamu ni mambo mawili tu, usihangaike, kujitolea na kutoa. Ndio aya zote zimesema namna hiyo. Lao tukitaka kuzizungumza moja baada ya nyingine zitachukua muda mrefu sana, kiasi cha kwamba tutashindwa kufanya zoezi letu, lakini aya nyingi zitasema namna hiyo, piganeni jihadi fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, amwalikum wa anfusikum. Amwalikum ni kutoa, wa anfusikum ni kujitolea. Maana yake ni kwamba Waislamu muwe mnajitolea, alafu muwe mnatoa katika mali zenu kwa ajili ya kujenga Uislamu. Ndivyo linavyozungumza Qur'ani, ule msahafu ule ndio unavyozungumza Qur'ani. Mwenyezi Mungu amesema namna hiyo. Tusitarajie kwamba mambo mengi sisi kati yetu kufanywa na watu, alafu ile masuala ya kungoja mpaka waje Wasuudia, waje si wa Omani, waje si wa kina nani kutufanyia. Jamani, tufanyiwe na watu bwana, eh? Hata Mtume sallallahu alikuwa anaelezea juu ya kazi ya mtu iliyo bora ni ipi, akasema amalu rajuli biyade wa kullu bai'in mabrur. Maneno ya Mtume hayo sallallahu alaihi wasallam. Kazi ya mtu ni ile inayotokana na mkono wake mwenyewe, ile aliyoifanya yeye mwenyewe kama yeye, na kila biashara isiyokuwa na hadaa. Maanake fanyeni biashara, lakini msiwadanganye watu katika biashara zenu. Lakini kazi ya mtu iliyo bora ni ile ambayo anaifanya mwenyewe. Sasa sisi lazima tufanye mambo yetu ya maendeleo kama Waislamu wa Tanzania, sisi wenyewe hatukatai msaada na tuna uhitaji na tutauomba, lakini kwanza tuanze wenyewe, tuanze wenyewe. Kuna msemo unasema ukitaka kumwomba mtu mboga uwe na wewe kidogo kwanza ya kuanzia, sio huna kabisa, unakwenda kuomba huna kabisa. Lazima uwe na kidogo ambacho cha kuanzia anzia hivi, kama ni kidengo cha papa basi uwe na kidogo hivi kiduchu, ndio unaanzia anzia, afu unaomba tena mboga ili watu wakusaidie. Sasa wewe unaomba from zero, haitakiwi namna hiyo. Kwa hiyo Waislamu kujitolea na kutoa ndio msingi mkubwa katika Uislamu utakaoleta maendeleo ya Kiislamu. Nilikuwa nikifanya saba bwana mkuu, kaimu wa mkuu wa mkoa, tukadirie Waislamu wa Tanzania tuko milioni 3, tukadirie tuko kidogo mno, milioni 3 tu, fardhan kwamba sisi Waislamu wa Tanzania tuko milioni 3, kisha ikawa kila Muislamu anatoa elfu hii kuchangia ule Uislamu, 1,000 inauma, 1,000 inauma, haiumi. Ikawa unatoa 1,000 tu kwa mwezi, kwa mwezi unatoa elfu yako moja, ifanye ile 1,000 ndani ya siku 30 itakuwa ni shilingi ngapi mpaka iwe ni elfu? Utakuta ni hela ndogo kama hakuna hivi, eh? Alafu uijumlishe mara uipeleke ile mara milioni 3. Tumeona hapo tunapata bilioni 3, tunapata bilioni 3 kwa hela ndogo sana, wala mtu aliyetoa wala hajui kama alitoa, maskini ya Mungu. Kama umetoa 1,000 hapa ukiwa uko mjini, wala hujui kama ulitoa 1,000, lakini 1,000 hiyo hiyo kwa ile idadi ya watu milioni 3 inatuzalishia bilioni 3. Ndio inavyotakiwa. Nadhani tumeelewana vizuri, eh? Sasa mimi na wenzangu katika baraza tumeanzisha taratibu hizi za kujenga vituo hivi vya afya. Tuungeni mkono sote kwa ujumla ili tuweze kupata mafanikio makubwa, eh? Asema idha kana rabbul baiti bidufi dhariban fashimatu ahli lbaiti kullihim raqs, itakapokuwa mwenye nyumba anapiga dufu, inatakiwa waliomo ndani ya nyumba ile wote wacheze. Ikiwa mwenye nyumba anapiga dufu, basi waliomo ndani ya nyumba ile wote inatakiwa kucheza. Sasa nyinyi ni Waislamu na ni Watanzania, inatakiwa tuicheze ngoma hii, tutoe kwa ajili ya zahanati. Wakati haututoshi sana na mvua yaja, nikatishe maneno yangu niseme kwamba tuendelee na hima hii ya kutoa katika michango yetu. Kama tunashukuru Mheshimiwa Makamu wa mkuu wa mkoa kwa Mchango huu ambao umeuanza ni mwanzo mzuri, na tunamshukuru yule ambaye katoa milioni 10. Nadhani watu wa milioni 10 wako wengi hapa inshallah taala. Mwenyezi Mungu atajalia tutapata hela nyingi hapa, na sisi tuna haja ya hela. Alafu hakuna dini itakayoweza kwenda bila hela, sidanganyike. Nataka kuambia ni wazi, hakuna dini inayoweza kwenda bila pesa, haiwezekani, kwa sababu yako mambo yanahitajika. Hata huo msikiti si mpaka uwe na pesa utajengaje? Bati utanunua vipi? Sementi utanunua vipi? Si mpaka pesa hiyo. Madrasa utajengaje? Kila kitu kinahitajika pesa. Pesa ni kitu muhimu, ni kitu muhimu. Anasema ule msemaji mmoja kusifu pesa, anasema inna darahima fil amakini kulliha taksu rijala haibatan wa jalala hiya silahu liman arada qitala hiya lisanu liman arada fasahatan hiya silahu liman arada qitala. Anasema hii pesa hii unavyoiona mahala mote inamvisha mtu tisho na utukufu, inamfanya yule mtu anatisha na anatukuka mbele za wenzake. Nadhani mnafahamu kwamba lau inatokea kongamano au kikao cha kiukoo, wewe ni mkubwa wa ukoo, ni kaka mtu, lakini kaja mdogo ana pesa mbele ya babio na mamio na nduguzo, kisha yule mdogo akatoa pesa pale milioni 3, alafu ukasema wewe umeikiwa wewe ukama changia huna, changia huna. Kila utakachozungumza babako atakwambia wewe unataka kuzungumza nini? Mwache mtoto aseme wewe. Unaonekana tu mtu mwenye na huna mchango wote, lakini unalozungumza wewe lina maana zaidi kuliko lile analozungumza yule aliyotoa pesa. Lakini pamoja na maana yake, unaambiwa acha maneno yako. Wewe unamsikia mtoto unazungumza tu kusema sema maneno bwana, kwa sababu ya pesa. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunafanya mambo yetu yanakwenda vizuri, na ilikuwa niseme sana, lakini mvua imetutohoa hapa, tukatishe maneno tuingie katika zoezi la wale mashehe wale wahamasishaji waje tuhamasishie katika kupata baraka. Tulichojia hapa leo ni mambo ya pesa basi, hakuna kitu kingine, ni mambo ya pesa. Maana hata shekhe akiwa hana hela, hata akizungumza mawaidha, ambayo wewe maliza, tunataka shughuli nyingi, kuna maneno mengi tu chungu mzima, shughuli tutamaliza msafu leo bwana. Lakini akija shekhe hapa na mapesa yake na magari ya kutisha, akizungumza anacheka tu kwa sababu milioni ni shekhe lenye pesa. Kwa hiyo wale mashehe njooni jamani, tutengenezeni kazi. Wakaribishe wale mashehe.
Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Swali Mtume. Tulijiandaa kwa hali zote. Mwanza kwa kipindi hichi ni kiangazi, lakini kwa baraka za Mheshimiwa Mufti na baraka ya jambo lenyewe kwamba lina ikhlasi ndani yake na kwamba litatimia, ndio maana unaona mvua inatupiga piga mambo hapa. Msaleni Mtume. Kwa hiyo tusipoteze muda. Najua Sheikh Ayubu kule Geregere, Sheikh Idi Jibrilu, Sheikh Mchondo, Al-Hasanaini na kasida nzuri nzuri mmeziandaa zote tunazitambua. Vijana wetu wa Husnu Ghazali mmekuja kutoka Ujiji, mwenyekiti wa Kigoma Uvinza kule mmewaleteni, tunajua mambo yenu mazuri na sehemu mbalimbali, lakini kama alivyosema Mufti, tumekuja kwa ajili ya kupata mchango na jambo lililotuleta ni ujenzi wa vituo vya afya. Kwa hiyo waombe Ibrahim Mkongo, sogea hapa haraka, yale makaratasi tutakuwa tunakupa sisi, majina tunayo, utaona mwenyewe kwa uzoefu wako na MC nani, utajua mnaanzaje. Karibu. Sasa nyinyi mnasimama kwa niaba ya Mufti kusaidia hili jambo liende vizuri.